Yesterday was. What matters is how you receive the love of God today. Bwana asifiwe. Hallelujah. I love this God. The Bible says in the book of Romans chapter 11 verse 29. Neno la Bwana linasema hivi. Can we read? It is there where we were. Go back, please. Can we read? For God's gifts and his call are irrevocable. If I were you, I could just underline that in my Bible. If you have a Bible, you can underline that. Unaweza weka mstari. Wengi wetu tungekuwa tumekufa kama ile I R ya kwanza ingetolewa, alafu tuseme the gifts of God are irrevocable. Wengi wetu hatungekuwa hapa, lakini Mungu amesema kwa neno yake, hata kama kijiji yote itakukataa, wewe bado unaitwa mwana wa Mungu. You are a son of God. You are a child of God. Ni wewe ukipiga magoti yako uanze kuomba, wewe ndio Mungu anakusikia. No wonder that's why David said, "Have mercy on me, O God." And he prayed and said, "Create in me a new spirit, O God." And the Bible says God answered. Wale watu walikuwa wanamuona kama muuaji, wanamuita murderer. But God did not see a murderer. He said, "I see a man after my own heart." Hallelujah. That is what Easter means. Easter means taking that which was rejected and giving it value. You didn't hear what I said. Ni kama hamkusikia kile nimesema. Pasaka inamaanisha kuchukua kitu ambacho kilikuwa kimekataliwa na kuweka dhamana ndani yake. Bwana asifiwe. Sin can make you stink. Sin can make you rejected. Sin can make you become an outcast. Sin can make you a social outcast. But when you receive the love of God, your initial value can be restored. And the people who rejected you, they can seek after you. Bwana asifiwe. Ni wangapi wako pamoja na mimi? Kama unakubali unaweza rejezwa. Piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Don't allow sin to keep you down there. You can come back, walk on this bridge that has been provided. The cross that is shame to many, it can be power that is giving life unto you. Bwana asifiwe. Hallelujah. So God's calling and the gifts are irrevocable. Haziwezi kurudishwa. Kama Mungu amesema wewe ni mwana wangu, wacha kung'ang'ana, rudi, tembea kwa nuru, tembea kwa wokovu, wacha kujichafua, wacha kutembea kama wewe ni mwewe na ndani yako kuna roho ya tai. Tembea kama mwana wa tai katika jina la Yesu. Hallelujah. Next, why sin cannot hinder us. It has been solved for. Can we read together? Generously forgive those who have hurt you. Abantu baria bagukwasire, don't carry them. Jesus said before he died, "Forgive them, for they do not know what they are doing." Babere, babere lioka igo. Watu wamekukwaza, uliokuwa unawapenda, watu ambao walikuwa karibu na wewe wamekukwaza, watu ambao umeinvest ndani yao wamegeuka, wamekuwa sumu ndani yako, watu ambao umelaza maisha yako chini, wakakanyaga mgongo wako, wakapitia, wakafanikiwa, leo hii ndio wako kinyume na wewe. Biblia inasema wasamehe pasipokuwa na condition.
Forgive them unconditionally. Let them go. The Bible says in the book of Matthew 6:14 to 15, if you forgive those who sin against you, your heavenly Father will forgive you. But if you refuse to forgive the others, your Father will not forgive your sins. So sin will have power over you if you don't forgive those people. Igore enkoro yao abere abantu bamino. Tiga konya gotara koimogetia abantu. Abantu n'abarito. Tobasa koimokia abantu babere. Yesu agateba babere egekogera tibamaeti gekora ki? Bagokora. Forgive them. Don't carry people goche kanisa konunete kabisa. Ng'a pastor nankwasete onunete korwa eservice yachagete mpaka omoerio. Nche nonya ogokwasete maete se nagokwasete. I'm still living my life. Bwana asifiwe. I don't know whether I offended you. You are actually troubling yourself. Ogocha abande marega, yani as long as omosacha oo nere ogokwasete. Yani kamore nere ekanisa ikarasete onunete torore. Okogenda nyomba onunete, lakini kogosuka ensemo iga iga, gwaseka, gwaseka mpaka twarora erio eria rigegu ria kona. Ng'o bono ogokwa, ng'o ochandegete tena ochandegete. Simwaiona watu kama hao. Eti kwa sababu mmekwasana kwa nyumba, sasa amenuna, amenuna, anakuja kanisani ananuna. Kwani unanunia nani? Biblia inasema ya kwamba kama hutaki dhambi ikutawale, lazima uwasamee watu wengine. Otherwise ukibeba watu, dhambi itakutawala na utakuwa umekosa mpango na ndoto ya Mungu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. So forgive people quickly. Don't carry them. Before the sun goes down, do not sin because you are hungry. Bwana asifiwe. Are we together? Finally, courageously face the future with faith. Courageously face the future with faith. I want to read two more verses and I will be done. Courageously face the future. Tumesema ya kwamba dhambi haitakuzuia kuishi ndoto ya Mungu. Songa mbele kwa ujasiri. Hiyo ndio ya nne ama ya tano. Songa mbele kwa ujasiri. Can we read Isaiah 43 verse 18? Can we read together? Forget the former thing and do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. See, I am doing a new thing. Nafanya jambo jipya. Alafu anasema, now it is springing up. Do you not perceive it? I'll make a pathway through the wilderness and I will create streams where there has been wastelands. That is a promise for the children of God. Bwana asifiwe. Tuko pamoja kweli? Hiyo ni ahadi yako na mimi ya kwamba Mungu anataka kufanya jambo jipya. So do not dwell in your past. God wants to do a new thing. And the book of Job, this is where I'm finishing. Job chapter 11, verse 13 to 18. The book of Job. Maandishi ni madogo, lakini tutasoma tu wale ambao, na ni vizuri kuja na Bible yako kwa kanisa. Hii pepo ya kuja kanisani bila Bible ilitoka wapi? Hebu angalia jirani yako kama amebeba Bible. Msaidie. Hii bagi yangu iko na Bible. Niko na Bible kwa simu. Niko na Bible kwa iPad. All these are here all the time. Why? Because I don't want to fail because I don't have the word. Nabeba yote. Lakini angalia mtu hapo kama alikuja na Bible. Mwangalie vile amevaa, mwangalie kutoka kichwa mpaka kwa miguu. Mubolingi kiago backslide lero hiyo. Utari gutara nebuku. Simu tori gotiganze lakini ebuku otigete mae karioka. Nona ase kare tomaeti ng'ai kare. Ng'ai ebuku, bora ni ng'ai ebuku yao yagenda. Modiko ni Dominic goche kanisa. Nki abantu bakora bamanya ne kanisa ochi. Nobwate buku, se notebook. Ya, hard copy.
Ande abarai genda mogore chibuku chiri chinene chingiya, large print, mwasoma. Nkoreta more obosoku gocha ekanisa. Mulete aibu kanisani. Omosekirama. Riri Bible yachete mwaka 70 nki mware koimokia ne chisibi? Eh? Rero revival teiyo egekora abanto baimogeti chisibi, agokong'ana na ebuku esimi ago ng'a ebuku agosoma kumbe Twitter are, TikTok are, ebinto binde agokora ta agotong'aina. Ring'ana riaborire ase enkoro ya abanto. Ogorie ebuku yao, gora ebuku emiaka ebere yaetire, abanto bagorire chisocks lakini buku mbanya gokora ki? Mbanya kogora. Eh, chisuti bapimire lakini buku tanya gokora ki? Tanya kogora. So, bono ebuku eye yane ase korigereria iko na makaratasi, iko na maandala. Unajua huwezi underline simu yako. Mimi niko na special app katika iPad, I can underline the scripture and even copy them and put there. Simu zenu hazina hiyo program. Mimi Biblia yangu ukiangalia mistari mistari, kama sasa leo nataka uunderline kwa Bible yako. Job chapter 11 verse 18. There are words I want you to underline. Do you see the ones I've underlined? Can you read the words I've underlined? Your heart and your home. The Bible says there, if you get rid of the sins in your heart and in your home, you'll be recovered. Kora atige ebibe bire ase enkoro yao na ebire ase enka yao. I was preaching in our home church and I told the people, niliwakumbusha nikawaambia, kama kuna kitu imemaliza watu leo ni dhambi ambazo zinafanyika katika boma zetu. Katika boma zetu. Wachana na kusema dunia imeharibika. Look the way you conduct yourself at your home. That's where the devil has laid his operation base. David dealt with the sins in her heart and in her home. And after dealing with them, ndio akaweza kupona. So hii Biblia Job 11:13 inasema, devote your whole heart to God and reach out to him in prayer for help. If you get rid of the sins in your heart and your home, you will face the world again without shame. Hallelujah. That is powerful. And you'll be strong and free of fear. Then you will forget your past troubles. Hallelujah. Like water under a bridge, your life will be brighter than noonday, and even in darkness, you will shine. You will shine like the morning, and now you will have courage because you have hope. Bwana asifiwe sana. Glory to God. Bwana asifiwe. I want us to pray that we may go back to the days that Job is seeing. Job au marafiki zake wanaona ya kwamba shida zake zinatokana na dhambi zake, lakini ukweli ni kwamba Ayubu hakutenda dhambi. Hawa ni watu wanaongea ukweli mtupu, lakini sio kwa sababu ya Ayubu. Na leo ningetaka tuombe Pasaka hii ya kwamba Bwana atusaidie tuweze kurejea katika ile ndoto ya ushirika na Bwana. That is my prayer for you. Jesus is praying for you. I am praying for you. Maybe you are coming from a family that there is no peace today. Maybe sicknesses zimekula mwili wako. Nataka uangalie ni wapi.